Wewe nasema nikisema niache pombe nitakunywa nini na nyie? Okay.
Changu laini mbili kinansefu bwana. Uwe japokuwa kidogodogo kinansefu baba, ati masela tambo hilo. Wauni simu hiyo, nasema ukichukua simu ya Bwax na mziki utazimwa. Amini kwamba mtoto wa nje ya ndoa ugoko amende biskuti ya chuma, chuma kwa chuma.
Okay. Tumeona sasa hivi mambo yako ni bomba sana mzee baba, ama tunatafsiri gani?
Yeah, ndio hivyo hivyo mzee baba. Yeah.
Mpaka sasa hivi una vibao vingapi ambavyo
Sasa hivi na vibao kama vitatu ambavyo vinasumbua, unalinga, kisimu changu ndo habari ya mjini.
Okay.
Yeah.
Unaringa na kisimu chako.
Kisimu changu, yeah.
Labda tuje kwanza kwenye hii Unaringa. Kuna ringa ilikuwa ni ya zamani kidogo, tukiachana na hii kisimu changu ambayo ni ya sasa, ama si ndio hivyo?
Yeah.
Labda concept ilikuwa ni nini Unaringa kisimu kwenye singe?
Unalinga kutokana na idea zangu mimi huwaga natoka mtaani. Yeah, si unajua mtaani kuna madada fulani ambao wanajishaua, umeona mashauzi nje, kumbe ndani ukienda wanalalia mkeka, wanalala chini, umeona bwana mawigi ya bei nje, kumbe wana mpango wote, ndio huwaga napata guide ya mtaani.
Kisimu changu.
Kisimu changu hivyo hivyo huwaga kuna watu ujue mtaani wanatudharau sana wenye simu vidogo dogo. Unajua bwana, ya sasa unaona achaje?
Naona nacho kumbe.
Popote ninacho hichi. Huwaga wanatudharau si wenye visimu vidogo dogo, mtu anaweza kukutolea mbala nini bwana, anakutambia upo WhatsApp, upo Insta, nikaona basi ngoja. Kutoka na idea mimi nimepata kutoka mtaani, nikasema japokuwa kidogo dogo kina nsave.
Okay. Mapokezi yakoje tukiangalia reaction ya kisimu changu, sababu ni nyimbo kubwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mapokezi yamekuwa makubwa tofauti na mimi nilivyodhania. Yeah, mapokezi yamekuwa makubwa sana, nadhani mwenyewe unajua. Yeah.
Tukizungumzia kisimu changu na hiyo Unaringa ni ngoma ambazo zimepokelewa kwa makubwa sana. Wasanii wa Bongo Flava tukiachana na ambao waimbi singeli, wapi wamekuonyesha ushirikiano mkubwa kwenye hizi ngoma zako?
Wote wote kuna Bongo Flava, umeona kuna Wasingeli zaidi, yani wote wote wananisupport, tunashirikiana fresh. Yeah.
Bwax, hivi kitu gani ambacho kinafanya mpaka nyimbo zako huwa zina hiti sana?
Yeah. Ni utunzi mzuri, uandishi mzuri na nyimbo ikiwa kali, kwa sababu mimi siwaforce mashabiki labda wapende nyimbo zangu, umeona bwana, nyimbo ikiwa kali, utunzi mzuri, nyimbo basi itaenda.
Unaonaje soko la muziki wa Singeli hapa kwetu Tanzania mpaka sasa?
Soko tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, sasa hivi liko vizuri tofauti na zamani. Yeah, sasa hivi kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wadau wanatupambania na sisi tunazidi kupigana, alhamdulillah maisha yanakwenda.
Aha, naomba niulize kitu kimoja.
Yeah.
Hivi kwa nini tunakuwa show, mfano kufanya show hivi, alafu kabla ya kumaliza wewe nyimbo zako huwa inatokea fujo kama hii leo ambayo tumeona hapa ndani ya Mwembe Yanga kwenye mashindano?
Yeah. Mashabiki huwaga wanamizuka sana mpaka inakuwa kero. Yaani hiyo mizuka sio fujo, hiyo ni vibe inakuwa kubwa mpaka inasababisha kuwa kero sasa. Yeah.
Swali moja la uzushi. Dula Makabila yeye anatumia sana ndumba kwenye sanaa yake ili aweze kuweza kuwa juu.
Yeah.
Wewe unatumia nini?
Mimi huwaga namuomba Mwenyezi Mungu. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naomba dua, namwamini Mungu, simwamini mganga. Mganga zake nyanga.
Wewe unatumia ndumba.
Yeah, mimi namwamini Mungu. Yeah.
Kabisa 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 mzee bwana.
Kabisa. Wachawi hao, mimi huwaga namwamini Mungu.
Haujazika mbuzi wewe?
Hata kidogo. Sio kweli.
Mshindani wako ni nani kwenye huu muziki wa singeli?
Mshindani wangu ni Dula Makabila. Mimi ndo nimemtoa kwenye reli kwa sababu nafasi yake ndo nimechukua mimi. Yeah.
Unamaanisha nini kwamba unaposema nafasi yako umechukua? Hayupo tena kwenye.
Hayupo, kapotea sasa hivi. So unaona sasa hivi hayupo. Sio nafasi yake sasa hivi, kila ukipita huku kisimu changu, ukipita huku kisimu changu.
Sasa mbona hata Dula Makabila anasema kwamba yeye ndio amekutoa wewe kwenye muziki?
Hawezi. Sasa wewe ufuatilie muziki. Si unaona sasa hivi kisimu changu kuna nyimbo gani ambayo inasikika yote ya Singeli? Hebu niambie mtangazaji, kuna nyimbo gani ya Singeli ambayo inasikika sasa hivi?
Una ujumbe gani sasa kwake?
Ajipange tu, ajipange, atoe ngoma kali. Yeah, ajipange.
Uko tayari kumwandikia?
Na mwaka mimi sipo tayari. Aumize kichwa kama sisi tunavyoumiza kichwa. Yeah, msanii sio utegemee kitonga tu. Umiza kichwa, pambana, maisha yaendelee. Yeah.
Unawaambia nini wanamuziki wenzako wa Singeli?
Wajaribu kuwa na ubunifu, yeah, utunzi mzuri, nyimbo kali, heshima, nidhamu. Yeah, mambo yanakwenda. Sio unaweza ukawa na nyimbo kali afu nidhamu huna, heshima huna, utabaki vile vile tu.
Ukisikia Msaga Sumu nini unafikiria kichwani mwako?
Msaga Sumu ni mkongwe kwenye tasnia yetu, Msaga Sumu ni mkongwe, inabidi tumpe respect zote za kutosha, heshima, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwenye Singeli, yeye ndo mwanzilishi. Kwa hiyo, si unajua mkongwe lazima apewe respect zake. Yeah.
Asanteni sana kwa sapoti yenu kubwa, tunashukuru sana. Sisi wilaya ya Temeke inatupa ushirikiano mzuri, ndiyo maana hata mambo mazuri mengi tunayaleta Temeke. Kwanza nihakikishie kwamba Bwax tunaye, baada ya kutoa zawadi atawaburudisha. Kwa hiyo msije mkaondoka bana.
Hicho kisimu chako kishike vizuri, utuambie kama kinakusaidia, kwa sababu Bwax tunaye. Niwapongeze sana washindi wa ShikaNdinga kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nichukue dakika moja tu kuwashukuru sana wadhamini wetu NBC. Naamini sote hapa au wengi wetu tumefungua akaunti ya malengo. Hii akaunti nitarudia mara kwa mara, hata kama hujaifungua hapa, hebu kimbia kwenye tawi lolote la NBC ufungue hii akaunti. Na baada ya hapo, kuanzia Jumatatu, sikiliza Joto la Asubuhi, kuna hela zinamwaga pale na NBC kupitia akaunti ya malengo. Usije ukasema hukujua. Kwa hiyo kimbia kwenye tawi lolote la NBC, fungua akaunti yako. Sisi tunaendelea kudunda dunda miaka hii yote kwa sababu ni wajanja wa kutumia Fiesta Condom. Hiyo condom jamani, sio urembo. Hebu lazima tuitumie. Kuna mtu ananiuliza inazuia nini? Kuna ndugu zetu mna geto zenu hamjajipanga kupata watoto. Hiyo ni sababu ya kwanza.